Ya jogoo kuwika. Lingine wapendwa, Yesu hakuwa kiumbe kawaida. Lingine, Yesu alikuwa anajua mawazo ya wanadamu. Aseme kama tunasoma katika Biblia tutakutana Yesu alikuwa anajua mawazo ya wanadamu. Tutaweza kusoma katika Yohana ile sura yake ya 6 na mstari wa 19 na 20. Yohana sura 6 mstari wake wa 19 na tutamalizia kwa 20. Mwenye anaona ataweza kutusomea au karibu.
Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Amen.
Amena. Asema wakati yenye wanafunzi waliona Yesu alikuwa anatembea juu ya bahari, pakasema hapana, hii mambo hatuyaonaka. Mtu kutembea juu ya mai, lakini haiko yeye. Haiko yeye. Mwangalie mzuri wapendwa, mwangalie mzuri. Eske ni Yesu? Yesu akajua ya kwamba wanafunzi wanaogopa. Akawaambia, msiogope, msiogope, ni mimi. Wanafunzi wakatulizana. Na kuko zingine mafasi kwenye Yesu alijua fikira za wanadamu. Asema wakati moya Yesu alikuwa na kikundi cha watu wako namtafuta. Asema wako namtafuta ni katika maandiko matakatifu. Wako namtafuta, wako namtafuta Bwana, tuko tunakutafuta. Akawaambia seme mimi najua hamunitafuti juu ya Injili, lakini mko mnanitafuta juu ya ile chakula. Wengi wakakwazika, lakini na ilikuwa mawazo yao afanye tena muujiza wakule washibe. Lakini pamoja na hayo, ajili ya utukufu wake Mungu sisi wanadamu alituima mambo mawili wapendwa: kujua lenye mwenzako mwanadamu anawaza, na kujua maisha yako na maisha ya hata mtu mwenye munaishi naye ya kesho. Mungu alituima ile ajili ya utukufu wake. Ndio kwa maana utaweza kuishi na Bwana na haujua na kuwazia nini. Munaishi na bibi, haujue anakuwazia nini. We mwenyewe haujue maisha yako ya kesho, haujue lenye litaweza kukufikia hata mudakika, hata msaa moja. Mungu alituficha ile ajili ya utukufu wake. Kwa kuwa wapendwa, Mungu angetupatia vile vitu viwili: kujua maisha yako ya kesho, ya kujua maisha yako ya saa 5, na kujua mwenzako anawaza nini.
Kabisa.
Nafikiri kama dunia haifanani hivi. Waliosikia hili neno fupi, Mungu awabariki sana.
Amen.
Inafika wakati mzuri ya kusikia wimbo wa kwaya. Uwe karibu na Mungu akubariki.
Amen.